Kwa jina anaitwa Rajabu Matembo, ni mtaalamu wa mambo ya saratani ya mlango wa kizazi katika hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Hospitali imeanzisha huduma hii ya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi ambayo inapatikana siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 11. Hospitali iliamua kuanzisha huduma hii kutokana na ongezeko la wagonjwa au wateja wanaokuja kwenye taasisi yetu tayari wanakuja na saratani ya mlango wa kizazi iliyosambaa. Sasa hospitali ikaamua kuanzisha huduma hii kwa lengo la kufanya uchunguzi mapema ili kubaini viashiria vya awali na matibabu yatolewe mapema. Umuhimu wa kufanya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi ni upi? Umuhimu ni kwamba mwanamke akifanyiwa uchunguzi mapema, viashiria vilivyogundulika mapema vinatibika na vinaponeshwa kabisa. Na sisi hapa kwa bahati nzuri tunafanya uchunguzi, tunagundua mabadiliko ya awali na tunatibu. Lakini pia uchunguzi unachukua ndani ya dakika 1 tu kupata majibu. Kwa hiyo mteja akifika hapotezi muda zaidi ya huo. Na kama mwanamke au mteja atagundulika kuwa na viashiria vya awali vya saratani ya mlango wa kizazi, matibabu yake yanachukua sekunde 20 tu. Baada ya hapo ndio tumeshamaliza, mama ameshapona, na baada ya hapo atapewa ushauri nini cha kufanya baada ya matibabu. Kwa hivyo tunawakaribisha sana Watanzania wote waliopo ndani ya nchi na nje ya nchi waje kwenye taasisi yetu tuwahudumie ili kuepuka vifo vinavyotokana na huu ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Lakini kwa kumalizia ni kwamba saratani ya mlango wa kizazi inatibika endapo uchunguzi utafanywa mapema ili kubaini viashiria vya awali vya saratani ya mlango wa kizazi.